Na pengine na TARI. Tunalo jukumu sisi viongozi wa mkoa kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wakulima wetu au ya wananchi wetu wa Mtwara. Na tumekuwa na mategemeo ya zao moja tu, zao la korosho. Hivi sasa tunapoongea minada ya ufuta inaendelea, na minada ya ufuta inauzwa karibia na bei ile ile ya korosho. Kwa mnada wa kwanza ufuta umeuzwa kwa shilingi 2970. Sijui mnada mwingine utakaofuata bei yake itakuwa ni bei gani. Kwa hiyo inaweza kupanda hata ikazidi hiyo hela tuliyouzia korosho kwa mwaka jana. Sasa ombi langu kwenu, tumekuwa na utamaduni wa kulima kwa kuhangaika. Wakulima wetu wanaamini shamba la ufuta ukishalima mwaka huu, mwakani uhame uende kwenye shamba jingine. Hawajui matumizi ya viuatilifu kwenye ufuta. Ombi langu kwa taasisi ya Naliendele, na mimi nataka tufanye kwa msimu huu tena hii Dkt. Kapinga, yani hii ukae tu, kama hutataka kulitekeleza uombe niame au uame wewe. Tunahitaji kuwa na shamba la mfano, wasiliane na halmashauri ya Masasi, shamba kubwa la halmashauri, sio la mkulima, la halmashauri, ambalo tutalisimamia na kuonyesha kilimo cha ufuta. Lakini pia na Nanyumbu shamba kubwa na Mtwara ambao wako hapa. Tuache ndoto za kusikiliza tu, kufikiria, tunafikiria korosho. Kipindi hiki tungekuwa tunavuna ufuta, mwezi wa 9 na 10 tunaanza kuona korosho. Sisi kule kwetu bwana Bukoba tuna msemo mmoja. Sasa sijui kwa ningekuwa najua Kimakonde ningetumia. Nimetafuta mwalimu wa Kimakonde sijampata. Kule kwetu kuna msemo kwamba mtoto mmoja, na nafikiri niliwahi kusema mtoto mmoja, yani ukizaa mtoto mmoja, ukipata mtoto huyu mmoja, yani huyo mtoto nusu wa kwako, nusu wa kifo. Sasa hapa mnakuwa mnashindana. Kifo akimhitaji akamchukua, unabaki na nani? Si unabaki mwenyewe. Sasa na sisi wakulima wa korosho wa Mtwara tumetegemea tu zao hiyo hiyo, kila ukinayemkutana korosho korosho. Ardhi yetu inafaa kulima ufuta. Mwaka huu tunatarajia kuvuna tani 8,000 za ufuta, lakini ambazo zimeshakusanywa, zilizouzwa kwenye mnada wa kwanza zilikuwa 2,000 na pointi yake, na zilizokwisha kusanywa tunazo tani karibia 3,000 na ambazo hazijauzwa kwenye mnada, na huo utakuwa ni mnada wa pili. Kwa hiyo matarajio ni kwamba mavuno ya ufuta yatakuwa ni mengi zaidi pengine kwa mwaka huu, lakini tunahitaji kuongeza uzalishaji wa ufuta. Na uzalishaji wa ufuta sio ule wa kuharibu mashamba, fyeka shamba leo, panda ufuta, mwakani unafyeka kwingine. Huo ni uharibifu wa mazingira. Naliendele, na nimelazimisha, unajua kwenye mwongozo kuna pesa tumeitenga kwa ajili ya Naliendele kuendelea kufanya utafiti. Lazima twende tukalime na wakulima wetu waone kwamba ufuta nao una pesa, unaweza kufikia pale ambapo korosho haijaweza kufikia. Lakini mnalima mpunga kwa wengine. Kwa msimu wa mwaka kesho, hayo mashamba lazima tuwe nayo. Mimi dokta, mimi na wewe na wataalamu wako. Na wakikukwamisha halmashauri, wewe niambie. Mimi ni mtu wa field, tutakwenda shamba, hata kama kulima kwa pamoja, tutalima kwa pamoja. Tubadilishe mindset, tubadilishe fikra hizi za watu. Anafikiria mikorosho tu, mikorosho alipanda babu yake, yeye wala hajawahi kupanda. Sasa twende kwenye ufuta. Ndani ya miezi mingapi? Mitatu minne, mmeshavuna. Mtwara oye! Haya ninayoyasema mnaenda kuyatekeleza au mnasubiri mkoa kwa mkoa kamaliza, mwingine anaanza kuhesabu. Hivi huyu ni wangapi tangia tumemwona kwa wakuu wa mikoa? Labda niwaambie pale kwenye orodha pale mimi wa 15.
Yameagizwa kwa weledi mzuri sana, kwa sababu hata sisi tunahimiza wakulima wanapoanzisha mashamba mapya ya korosho lazima wapande na zao la msimu. Zao la msimu lenye tija ya kuweza kulipa gharama haraka sana ni ufuta. Kwa sisi tutalifanyia hilo kazi, na kwa kifupi ni kwamba tunasisitiza wakulima wachanganye mazao mengine ikiwa pamoja na ufuta. Na tuna ufuta mzuri sana pale Naliendele wenye tija na wenye sifa za kuuza kimataifa. Ubora wake unakubalika kabisa. Kwa hiyo katika hilo hakina shida.
Kuna dhana ya wakulima kwamba ukitaka ufuta bora lazima uhame shamba moja kwenda shamba jingine. Nyinyi kama watafiti mnazungumziaje?
Si kweli. Sasa ukisema unahama shamba moja hadi lingine mpaka yataisha, si utabidi uache kwa kulima bwana. Inachotakiwa pale ni teknolojia za kuweza Kudhibiti visumbufu ya kwenye zao hilo, kuboresha shamba kwa kutumia mbolea ambayo inapendekezwa. Hiki kinachotakiwa. Ila tunachofanya ni kulima kwa mzunguko. Ukilima kwa ufuta mwaka huu, mwaka mwingine lima zao lingine. Sio ufuta tu, hata mazao mengine kawaida. Tunasema lazima kuwa na kilimo cha mzunguko, kwamba ukilima mahindi hapa usiende kulima mahindi pale pale kila wakati. Labda sasa nienda kwenye sayansi kidogo pale. Unapovuna zao shambani, kumbuka kwamba unaondoa rasilimali kwenye ardhi. Wewe fikiria unapanda kilo moja, halafu unaenda kutoa tani moja. Ile tani moja ilitoka wapi? Ume extract kutoka shambani. Sasa ili uweze kuendelea kupata mavuno, ndio maana inabidi kutumia mbolea, lakini pia ukipanda mahala pamoja muda mrefu, kuna kujengeka au mjengeko mrefu wa muda mrefu wa visumbufu kama wadudu na magonjwa. Kwa hiyo unapobadilisha maeneo yale, kwa maana ya unapanda zao hili mwaka huu, alafu mwakani kupanda zao lingine, unapunguza hata shughuli ile usumbufu wa visumbufu ya magonjwa na wadudu waharibifu.